Mfuatiliaji wa Ga Power TV, ni matumaini yangu mimi kwamba uko salama kabisa na unaendelea vizuri tu, kwa sababu umeamua kufuatilia Ga Power TV. Basi mimi naamini hakuna kitu chochote ambacho kitakuwa kimeenda tofauti katika mipango yako. Kikubwa tu ni kuweza kutafuta sehemu ambayo itakusaidia wewe kupata taarifa na kuweza kujua dunia inaendaje endaje. Na kwa kuwa ushachagua Ga Power TV, basi umefanya jambo jema, na taarifa zote ambazo unahitaji kuzipata basi utazipata kwa wakati muafaka kabisa bila kuchelewa. Yani tunasema ni very exclusive, mzigo wa moto kabisa unaopata kutoka hapa hapa Ga Power TV. Kikubwa endelea kutufuatilia tu katika mitandao yetu ya kijamii, yani Instagram, Twitter pamoja na YouTube, ambapo yote tunapatikana kwa jina hilo hilo la Ga Power TV. Unaweza kusubscribe pale YouTube, lakini pia ukabonyeza alama ya notification kwa ajili ya kupata taarifa na updates zote ambazo zinaendelea. Bana, unajua ukiongelea katika mziki wa Afro East Flavor, ukiongelea miongoni mwa artist ambao wanafanya vizuri katika mziki huu, huwezi ukaacha kumtaja DERICK CLEVER ambaye anafanya vizuri sana katika mziki huu wa Afro East Flavor. Derick ameweza kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wana jitahidi sana katika kuandaa nyimbo, kutoa nyimbo, na alishasema kwamba mwaka huu ni mwaka wake bwana, hahitaji kuingiliwa, hahitaji mtu yoyote aweze kumstopisha. Huu ni mwaka wake DERICK CLEVER, ambapo sasa miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi sana tumekuwa ni nadra sana kuvisikia ni msanii mmoja kuweza ku appreciate wasanii wengine, au mtu mmoja kuweza ku appreciate mtu mwingine ambaye anafanya kitu the same na anachokifanya. Yani kwa mfano, sio rahisi hapo ukaona labda msanii mmoja labda au tuseme muuza duka mmoja na anamuappreciate muuza duka mwenzie ambao wanauza the same commodities, na kwa ni ngumu kidogo. Ni sawa sawa na kusema leo eti msanii anamfuatilia msanii mwenzie then ana appreciate kazi zake. Kuna kama kachuki fulani hivi watu wengi ambao tumependa kujijengea na kuto kuweza kuposti au kuweka hadharani hisia zetu juu ya wasanii wenzetu wale ambao tunawakubali na tunakubali kazi zao. Na kwamba kila mtu ana maamuzi yake na kila mtu ana mfumo wake wa maisha na kila mtu yuko radhi kufanya kile ambacho yeye anatamani au anapenda kukifanya au anafanya kile ambacho kinampa yeye furaha. Yeye ameweza kufunguka na kutoa list ya wasanii ambao anawapenda na anawasikiliza sana sana katika mziki wao. Yaani anapenda wanavyoimba na pia sio kupenda tu, na anawasikiliza, na kama anawasikiliza basi pia anawafuatilia. Wasanii hao ni wale wa Afro East Flavor. Aliweza kushusha top 10 yake pale, ambapo namba 1 alimpatia Chid Boy, lakini namba 2 ampatie binjustinks, namba 3 alimpa Rich Mood TZ, lakini namba 4 alimpa Alaski Simba, namba 5 alimpa Martin Classic, namba 6 alimpa KG Telvo, namba 7 alimpa King Perex, namba 8 alimpa K-Light, namba 9 alimpa Igwe Joseph. Lakini kilichonishangaza ni kwamba namba 10 akajipa yeye mwenyewe. Lakini kitu gani ambacho hapa kimeweza kunishangaza zaidi ni kwamba yeye hajaweza kujiweka wa kwanza, bali yeye ameweza kujiweka wa mwisho, kwamba ame appreciate kazi za wengine, lakini mwisho wa siku ana appreciate kile pia ambacho yeye anakifanya. Hajaamua kujiweka yeye mbele chini akaweka wengine, hapana, ila amewatanguliza wale watu wake ambao anawafuatilia na anaweza kuwapenda na anawasikiliza, then mwisho akajiweka yeye. Hichi kitu ambacho tunatakiwa kujifunza ni kuamua kuweka wazi hili na kuweza kuwaelekeza kwamba unatakiwa kujifunza kutoka kwa wengine. Haijalishi uko perfect kiasi gani, haijalishi unaweza kiasi gani, lakini kuna vitu au kuna elements ambazo unaweza ukajifunza kutoka kwa wale watu ambao unafanya nao kitu kimoja. Kongole kwake DERICK CLEVER kwa kuweza kuappreciate kazi za wasanii wenzake, na huo ni moyo ambao ameweza kuonyesha kwamba ni moyo fulani wa umoja na upendo ambao yuko nao kwa wasanii wenzie wa Afro East Flavor. Lakini nilichoshtuka, lakini katika hii list sijaona mdada hata mmoja. Anyway, tutapiga story na Adi ama DERICK CLEVER kwa ajili ya kuweza kujua vitu gani ambavyo amevizingatia mpaka kuweza kuwaweka hawa watu juu. Je, ni hit songs, ni videos au ni umaarufu waliokuwa nao au ni nini ambacho kinamfanya yeye aweze kuwapenda wasanii hawa? Hii ni Ga Power na mimi ni The Voice Lady Shami, blessed one. Ciao.